Kwa sasa nguzo moja ya mti sio chini ya 200,000 hadi 2.5 hadi 300,000. Sasa ukishaichoma moto nguzo, manake kwanza kuna gharama ya kuifuata, kuna gharama ya kuisafirisha, kuna gharama ya kuileta. Gharama ni kubwa sana. Lakini gharama sio hiyo tu, shirika linakosa mapato. Wakati ambapo umeme hauwaki kwenye eneo hilo kutokana na nguzo kuchoma moto, manake TANESCO inakosa pesa. Inapokosa pesa, inashindwa kupata pesa za kuwahudumia wananchi wengine wenye mahitaji ya umeme. Kwa hiyo gharama zinazotumika huwezi ukazieleza kwa kifupi, ni gharama kubwa sana. Ili kuondokana na hilo, kwanza serikali tumekuja na hatua mbili. Hatua ya kwanza, tunaendelea kutenga fedha kufanya ukarabati, lakini ni hasara kwa serikali. Lakini mwarobaini ni kutumia nguzo za miti, za zege. Tumeanza kutumia nguzo za zege ambazo ni imara sana. Na kwa sasa nitoe wito kwa TANESCO, mara ambako miundombinu inaharibika ama kwa sababu ya uoto wa asili kuna maji maji, tunaweka nguzo za zege na tumeanza kuzitumia maeneo mengi. Bahati nzuri nguzo ya zege na miti gharama yake ni ile ile. Lakini hii sio sababu ya wananchi wachome moto nguzo. Madhara yake ni makubwa mno. Ukichoma moto ikadondoka nguzo moja au mbili, maana yake wananchi watakosa umeme eneo hilo na maeneo mengine, lakini watakosa umeme muda mrefu mpaka tena serikali ilete nguzo nyingine kubadilisha nguzo iliyochoma moto. Na hii inahitaji muda kutafuta pesa nyingine kwenda kuleta nguzo na kuweka tena nguzo hiyo. Lakini itaishia pia na kununua waya ambao ulikuwa umeshika nguzo. Kwa matokeo yake inaathiri upatikanaji wa umeme katika maeneo ambako moto umetokea ulikochoma nguzo, lakini na maeneo mengine ambako nyaya zinakwenda.
Wananchi wanatakiwa wapewe elimu juu ya lile zoezi la kuchoma mashamba yao wanapoandaa mashamba. Kama kuna nguzo mle shambani, wanatakiwa wasichukue hatua, kwa sababu wanachoma nguzo hawajui madhara yake ni makubwa, kwa sababu nguzo inapoanguka inaleta madhara makubwa sana, ikiwepo kusababisha wanyama au watu wenyewe kupata madhara mbalimbali kwenye maeneo ambayo nguzo wanachoma.
Mimi ningeiomba serikali kwa sababu moto unaanzia kando kando ya barabara, basi zile kando kando ya barabara nyasi ziwe zinafyekwa kwa kutumia slasher ili zile nguzo zinabaki kwenye wazi, ili hata kama inatokea tatizo la moto basi zile nguzo zisije zikaathirika na moto.